Sekta. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi tunaomba uguse alama nyekundu hapo juu ili uweze kusubscribe chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi gusa alama ya kengele ili uweze kupata notification zetu pindi tunapozirusha. Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Leo tunakwenda kufundisha jinsi ya kupaka mafuta kwenye ngozi ya mteja au kwenye nywele ambazo zina relaxer. Kwa mara ya kwanza kabisa, kama umemtoa mteja wako rollers zake kama hivi, utatakiwa kumpaka mafuta. Mafuta ambayo utakiwa kumpaka utakiwa kuingia kwenye ngozi, utayapaka chini ya ngozi, lakini pia utayapaka juu ya nywele. Kwa nini tunapaka mafuta chini ya ngozi? Tunapaka mafuta chini ya ngozi ili kusaidia nywele, ngozi ya mteja isiweze kupata mba, lakini pia kusaidia ngozi ya mteja isiweze kuwa kavu. Kwa hiyo ni lazima unapomaliza kumseti mteja, basi ni vizuri ukampaka mafuta chini ya ngozi. Hair food yoyote ile unaweza ukatumia. Kwa mfano kama mimi hapa natumia mafuta hair food ya Movit. Sasa utakuwa unaanza kufunua kama hivi, kisha utapeleka mafuta kwa kutumia hichi kidole, alafu utayapaka kwenye ngozi kwa kutumia kidole gumba. Kwa hiyo tutakuwa tunafunua, alafu tunapaka mafuta kwenye ngozi kwa kutumia kidole gumba. Unafunua, alafu unapaka mafuta yako kwenye ngozi kwa kutumia kidole gumba. Mamdogo Beauty ni chuo cha urembo ambacho kimesajiliwa na NACTVET. Tunatoa mafunzo mbalimbali ya urembo kama vile ususi, tunafundisha masuala ya makeup, tunafundisha masuala ya hair dressing. Hair dressing inahusiana na kusuka, hair dressing inahusiana na kuweka dawa, kubana, kuseti, kufunga mirija, kutoni, kupasi na mambo mengine mengine, steaming. Hiyo ndio kozi ya hair dressing. Alafu tuna kozi ya ususi ambapo ukija utafundishwa kusuka nywele mitindo yote, lakini tuna kozi ya makeup ambapo utajifunza kufanya makeup simple na makeup ya mabibi harusi. Lakini pia tuna kozi ya keki, tuna kozi ya ufundi cherehani na tuna kozi ya mapambo ya kumbi. Tunakukaribisha sana uweze kuja katika chuo chetu uweze kujifunza kozi za kibiashara. Kwetu unakuja ukiwa hujui na unaondoka na madini yako ya kutosha. Lakini kubwa zaidi, unapomaliza katika chuo chetu tunakusaidia kutafuta kazi. Kwa hiyo ukimaliza tu tudai ajira. Karibuni sana, usiache kushare, usiache kulike, usiache kucomment. Kama utatamani kujifunza kitu chochote kile katika chuo chetu, basi tuandikie hapo chini ungetamani tufundishe kitu gani na ungetamani video inayofuata tukufundishe nini. Karibu sana, tunakupenda.